Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeanza rasmi zoezi la uchukuaji fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Akizungumza baada ya kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti Chadema Taifa Kanda ya Zanzibar, Saidi Mzee Saidi amesema lengo la kufanya hivyo ni kusaidia chama chake katika kujenga nchi, kuleta maendeleo.
Lakini leo katika shughuli hii sikuja kwa nafasi hiyo ya mwenyekiti wa kanda, nimekuja kama mtiania niliyetia nia siku za nyuma, lakini leo nimekuja kukamilisha nia yangu kwa kuchukua fomu ya kugombea umakamu mwenyekiti wa chama taifa kwa upande wa Zanzibar. Makamu mwenyekiti taifa Zanzibar ndio nafasi ya juu kabisa, lakini katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika chama chetu hii inakuwa wewe ni nambari 2 baada ya mwenyekiti. Nimefanya hivyo baada ya kujitafakari, kujitathmini, kutathmini mwenendo wa chama mimi mwenyewe na watu wengine, na nikajipima na nikaona ninatosha, na ndio maana leo nimekuja kuchukua fomu. Ninaelewa kazi kubwa ambayo imefanywa na viongozi waliopo madarakani, ninathamini na ninawapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo wamefanya, lakini wakati wa mabadiliko ni sasa, na ndio maana na mimi nimekuja kuchukua fomu ili kuendeleza zile juhudi ambazo wao wamekwisha zifanya. Kwa hivyo hilo ndio dhumuni moja kubwa. Lakini kwa nini nagombea? Chama chetu hichi kina namna mbili ya uendeshaji wake. Kuna nafasi za utendaji ambazo hizo zinasimamiwa na naibu katibu mkuu wa chama, na kuna nafasi ya usimamizi na usambazaji wa sera na misimamo yetu na falsafa mbalimbali ambazo zinasimamiwa na makamu mwenyekiti wa chama. Sasa katika upande wa utendaji tumefanikiwa, yaani tumefanikiwa kwa zaidi ya asilimia 90, kwa maana utendaji tunaokusudia ni vile vikao vinafanyika za ngazi zote, mipango kazi inaandaliwa vizuri, na yale mambo yote yale miutasari inafika kwa wakati kwenye ofisi ya naibu katibu mkuu. Kwa hivyo hiyo kazi imefanyika vizuri. Lakini kuna changamoto katika usimamizi. Katika nchi yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna vyama vya siasa 19. Na bahati nzuri chama chetu hichi ambacho sisi tumetumia nguvu nyingi, jasho kukijenga, mwananchi yoyote sehemu yoyote ndani ya Zanzibar au ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukimwambia nitajie vyama vitatu tu vya siasa, chama chetu lazima kitakuwa miongoni mwa vyama hivyo. Lakini kuna mapungufu ambayo nimeyaona kwa upande wa Zanzibar kwamba ile falsafa yetu, ile itikadi yetu, zile sera zetu hazijawafika watu kindani kabisa, ili tukaweza kutengeneza waumini. Ninafikiri ninaeleweka, maana kuna wanachama wapo. Wanachama mara nyingi wanakuwa wanajiunga na chama kwa ajili ya fursa. Leo sisi, mimi mwanachama napata fursa ya kugombea umakamu mwenyekiti, mwenzi wangu pale Mohamed Ayubu ni mwanachama anapata fursa ya kugombea, dada yangu hapo yeye pia ni mwanachama anapata fursa ya kugombea. Lakini waumini ndio wanaosababisha chama kishinde, kwa sababu wao wanakuwa tayari kujitolea wakati wowote, kwa shida, kwa raha, kwa tabu. Muumini huwezi kumkuta ukamwambia leo tuna safari ya Nungwi akaanza kukudai nauli, lakini mwanachama anaweza kukwambia basi sina nauli bwana ya kufika huko, ya kunini huko, ya kunini huko. Kwa hivyo hii ndio maana ikanisukuma nikaona wakati huu umefika ili tuende sasa tukatengeneze waumini. Kwa hivyo jambo langu kubwa la kwanza, licha ya kusimamia chama katika kuendesha shughuli zake za kawaida kwa mujibu wa katiba yetu na miongozo yetu, lakini ni kwenda kutengeneza waumini ambao watakiwezesha chama hichi kushika dola. Lakini kuna miradi ambayo inaendelea hii ya masoko. Tunashukuru kwamba masoko mengi yamejengwa vizuri, lakini unashangaa kwamba yeye rais wa nchi hii anahimiza usafi, lakini nataka muende kwenye yale masoko kwamba katika yale masoko yamejengwa sehemu za wafanya biashara na sehemu ambazo wanapita watu, zile korodoo. Sasa zile korodoo tayari zimeshaanza kupangwa wafanya biashara wadogo wadogo. Sasa kweli tutafikia maendeleo tunayotaka? Leo ile soko wanakwenda wageni, wanakwenda wapi? Sasa katika zile korodoo tayari watu wameshapanga, watu wanatengeneza meza zile za bandia. Sasa tunasema hii si mipango ambayo endelevu na si mipango madhubuti, na kwamba hao wanaotengeneza mipango hii ya kujenga masoko kwa kweli wanafaa kuwajibishwa, kwa sababu kama unaelewa una wananchi wako, una watu wako zaidi ya 50,000, kwa nini ukajenga kisoko kifinyu?
Kwa kweli hili jambo hatulifurahii kama Chadema, na tunalaani na tunaitaka serikali hasa halmashauri kuwaondoa wale wafanyabiashara ambao wameweka katika draw kwa sababu wanaharibu taswira ya yale masoko yetu. Mimi nina uzoefu katika haya masoko, ninaelewa wale wafanyabiashara wanawekwa chini wale, ile ni mipango ya viongozi wa halmashauri, na inawezekana hata rais hajui kwamba huko tayari kuna mameza yanajengwa, kuna mameza kwenye watu washaanza kupanga vitu kwenye koridoo. Ile ni mipango tu ya ulaji wa viongozi wa halmashauri kwamba wanajua watapata kodi zile fulani fulani mule watachukua na zitakwenda mifukoni mwao. Kwa hivyo tunamtaka rais aangalie hili na awaondoshe watu wale kwenye koridoo. Wakati tukiazimisha miaka 61 ya mapinduzi, nyote ni mashahidi. Rais wa kwanza wa nchi hii marehemu Mzee Abeid Amani Karume, Mungu amrehemu, alijenga nyumba za maendeleo maeneo mbalimbali, mashamba na vijijini. Nyumba zile zote ziliwafika wanyonge, wale wanyonge ambao walikusudiwa. Lakini kwa bahati mbaya nashangaa kwamba kuna miradi mingi ya nyumba kwa Mchina, Mbweni, kaangalieni kuna mwananchi wa kawaida alopata zile nyumba.
Lakini baada ya kukaa na kutafakari, nikaona kuna sababu kubwa ya kuweza kupanda juu kugombea nafasi ya kisiasa na kuondoka katika nafasi ya kiutendaji. Na hii imenishawishi sana baada ya kuona mwendelezo mzima wa baraza letu ndani ya Zanzibar kwamba bado kuna kazi kubwa sana ambayo imenifanya mimi mpaka leo kutia nia kugombea makamu mwenyekiti BAWACHA Zanzibar, ili kuweza kwanza kusimama na kuhakikisha naweza kuwa mfano kwa wanawake wote kwa upande wa Zanzibar na nchi yetu kwa ujumla, kwamba tuna fursa kubwa sana wanawake na tuna kila sababu ya kuweza kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali ndani ya hiki chama, kwa sababu tunaelewa wote chama chetu kinajieleza kwamba ni Chadema, chama cha demokrasia na maendeleo. Kwa hiyo kwa vile hiki ni chama cha demokrasia, kuna fursa nyingi sana ya kuweza kuwainua wanawake kimaendeleo, lakini ya kuweza kuwainua wanawake kiuchumi, pia ya kuweza kuwasimamisha wanawake kiuongozi na kuweza kujitambua wao ni nani. Kwa hiyo hii imenisababisha na imenipelekea leo niweze kuingia na kujikita katika nafasi ya kisiasa ili niweze kuwa msemaji mkuu sana na kuweza kuwainua wanawake wengi sana kujitokeza na kujiondoa na kuondoa ile hofu ambayo wao inawakabili ya kuona labda hawana nafasi hiyo ya kuweza kugombea nafasi mbalimbali ndani ya hiki chama.
Naomba kwa upande wa wanawake mnipe sapoti yenu. Nimejipima, nimejikubali, pamoja na nyinyi nina imani kwamba mmenikubali na mtakwenda kunichagua kuwa kiongozi katika baraza hili kwa nafasi ya naibu katibu mkuu BAWACHA upande wa Zanzibar. Nia na dhamira ni kuja kuisimamisha Chadema upande wa baraza la wanawake kwa kishindo, kwa nguvu, kwa kuwa tunaelewa nini maana ya mwanamke na nini uwezo wa mwanamke alionao. Wote tunakubali kwamba bila ya mwanamke hakuna kinachokuwa. Kwa hiyo ninajitoa ama nimeamua kujitoa kugombea nafasi hii kwa kuja kuwasimamia wanawake na kuwapambania na kuwatafuta na kuhakikisha tunakuwa wanawake wengi kutokea Zanzibar na kukiunga mkono Chadema na kuweza kufanya harakati mbalimbali za ujenzi wa chama ndani ya Zanzibar. Nafikiri naweza kusema kwa neno aliliongea mgombea wa makamu ambaye ndo anaachia hicho kijiti, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama Mungu atanijalia nitachaguliwa kwenye nafasi hiyo, ndo nitachukua kijiti chake kwa ajili ya utendaji. Nazungumzia nafasi hiyo kwamba msione kwamba kwa nini wanawake tunajitoa katika kugombea baraza. Ziko nafasi ambazo wanawake wanagombea kitaifa. Ndani ya chama chetu mwanamke kama mwanamke unaweza kugombea kama mwenyekiti taifa, Mwanamke kama mwanamke unaweza kugombea makamu mwenyekiti, mwanamke kama mwanamke unaweza kugombea nafasi yoyote ya kitaifa. Lakini mimi binafsi nimeona na nimeamua kwa kipindi hichi nigombee nafasi hii ya unaibu katibu mkuu BAWACHA Zanzibar, kwamba ninahisi nitatosheleza. Ninaweza nikawa kwa kuombea uhai, pengine kwa kipindi kijacho naweza nikaja nikasimama kwa wakati kama huu na nikatangaza dhamira ya kugombea kama aidha makamu mwenyekiti taifa Zanzibar ama mwenyekiti taifa ndani ya Chadema. Kwa hiyo dhamira hiyo tunayo na tunajikubali na ninajiamini kwamba ninaweza nikafikia kwenye kiwango hicho.
Bahati Chumuhaji na Asiata Saidi Abubakar waliochukua fomu za kugombea nafasi ya naibu katibu mkuu Baraza la Wanawake Chadema Zanzibar na mwenyekiti Baraza la Wanawake Chadema wamesema bado kuna kazi kubwa ya kusimamia utekelezaji wa masuala ya kijinsia katika chama, hasa katika kuwainua, kushajihisha wanawake kujitambua na kushika nyadhifa za uongozi. Zena Saidi, ASAM Online TV.